Kila mmoja ana jina lake. Ile unaona imepita ile bandage inaandika jina la maiti. Kwa hiyo ina maana wakifunika, najua wewe unaenda kutambua na ukieleza lako unachukua, unajua mtu fulani alikuwa mtu. Ndio maana wamebandika pale. Umeona wanaenda kwa paredi.
Hiyo ndio ya kwanza. Hiyo ya kwanza tuseme kama watu wangapi, unajua kama watu 50.
Na haya ametengeneza sio ya kuchukua uswahilini. Haya pendekezo. Haya public
Hilo la tatu. Hilo la tatu.
13.
Asante. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukio linaendelea sasa ni gwaride la kuingiza miili ya wapendwa wetu katika eneo lililoandaliwa ambalo baadaye itatumika kwa ajili ya kuwatoa salamu zetu za mwisho. Paredi ya kuingiza miili, tafadhali naomba tuendelee.
Wapenzi watazamaji wa Mbwile JTV, hapa ni moja kwa moja tupo viwanja vya Mnazi Mmoja. Ni zoezi la kuaga waliotangulia mbele za haki, na leo ndo siku yao ya mwisho kama unavyoweza kuona. Kwa wewe ambaye ni mpenzi mtazamaji wa Mbwile JTV, huko mbali kabisa, huko mkoani, nadhani hiki kitu utaweza kupata taarifa hiyo, utaweza kuijua, utaweza kufahamu kile kitu ambacho kinatokea hapa Dar es Salaam. Ni huzuni imetanda na ni simanzi kubwa sana kwa Watanzania. Tumewapoteza Watanzania wenzetu. Tuendelee kuwaombea kwa Mungu awalaze mahala pema peponi.